E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Simba unaucheza siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 7 2023, ambapo Simba wanaocheza mchezo huu majira ya saa 12:30 jioni kwa saa za nchini Tanzania na pale nchini Uturuki, kwa sababu Tanzania na Uturuki hatupishani masaa. Mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo wa nne kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wakijipima kuelekea katika msimu mpya 2023 2024. Simba wanakwenda kucheza na Batman Petrolspor inayoshiriki Ligi 2 ya pale nchini Uturuki, na tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tayari wameshacheza mechi tatu za kirafiki. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Zira na kutoa sare ya goli 1-1. Simba wakacheza mchezo mwingine dhidi ya Turan PFK wakaweza kushinda bao 2-0, lakini Simba wao wakarudiana na Turan PFK na kuweza kufungwa bao 1-0. Kwa hiyo Simba wakiwa Uturuki tayari wameonja ladha zote, ladha ya ushindi, ladha ya kufungwa na ladha ya kutoa sare. Kwa hiyo siku ya leo wanakwenda kutupa karata yao katika mchezo wa nne wa kirafiki ambapo tunaishuhudia Simba inahitaji kupata ushindi ili iweze kudhihirisha kwamba yeye ni janti kutokea nchini Tanzania. Kabla ya kwenda kukujuza kikosi ambacho kocha Roberto Oliveira ameweza kuanza nacho, kama unaamini Simba atashinda siku ya leo, bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kwa upande wa kikosi ambacho Simba wameweza kuanza nacho siku ya leo, kwanza wameanza kuanza na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia. Kwa upande wa golini ameweza kuanza na golikipa Ali Salim Totoro, lakini kwa upande wa fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Che Malone Fondoh, 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta ambao utakuwa ukimlinda Ali Salim. Lakini kwa upande wa namba 6 ameanza Sadio Kanouté, nambari 7 ni Willy Essomba Onana, nambari 8 ni Mzamiru Yasin Selemba, 9 ameanza Kibu Dennis, namba 10 ni Saido Ntibazonkiza, nambari 11 ni Luis Jose Miquissone. Kwa mara ya kwanza Miquissone ameweza kuanza katika mchezo huu wa kirafiki ambapo Simba wanaocheza siku ya leo, na ni mchezo wake wa kwanza kwa Miquissone mara baada ya kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ni mwana Lunyas, hebu tuambie kwa upande wako katika mchezo huu Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo? Drop maoni yako hapo na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Hii ni channel ambayo watu wengi wanaifuatilia. Asante, bye bye.